Sasa nikupe formation ya kocha wa Yanga Romain Folz ambaye ni kocha mpya na tathmini yake tokea alipokuwa kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns kama kocha msaidizi, amekuwa akipendelea kutumia formation ama falsafa ya 4-3-3, na kwa mtazamo wa wachezaji wa klabu ya Yanga hivi sasa ni kwamba kuna wachezaji ambao wanaingia kwenye first 11 ya moja kwa moja kwenye kikosi cha wananchi, na endapo sasa kwa wachezaji hao ambao tayari wameshatua kwenye klabu ya Yanga, basi mfumo wa kocha Romain Folz na jinsi itakavyokuwa, yani golikipa pale itakuwa ni screen protector kama kawaida, Djigui Diarra akiweza kusaidizana pale na Ibrahim Abdullah Bacca. Hapa kuna Dickson Job ambaye pia akiweza kuwa kwenye idara ya ulinzi, na bila kumsahau kama kawaida Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala ambaye ana uwezo wa kusprinti, ana uwezo wa kushambulia kama kawaida na ana uwezo wa kutumia nafasi ya wingback ambaye ni moja kati ya mabeki ambao wana falsafa bora kabisa ya objective football ambayo hivi sasa imekuwa ni tamaduni ya mabeki wengi sana wa kimataifa, lakini pia na wale mabeki ambao tayari wamesha kuwa matured kabisa kwenye swala zima la principle za kimichezo. Na kama kawaida nikimalizia na Yao Kouassi Attohoula ambaye atakuwa na uwezo wa kucheza nafasi pia pamoja na Israel Patrick Mwenda, na bila shaka ni moja kati ya wachezaji ambao yani kiuhalisia kwenye idara ya ulinzi tunasema kabisa kwamba Yanga imepata mabeki ambao wana nafasi kubwa kabisa ya kuendelea kulinda lango lao. Na hapo katikati kama kawaida unaambiwa Musa Bala Conte akiweza kuwa katika idara bora kabisa ya kiungo, akiweza kusaidizana na Mwamba Kouma ambaye pia bila shaka ni moja kati ya viungo ambao wameweza kutumikia klabu ya Stade Malien na wanafanya vizuri, akiweza kusaidiana na Mohamed Doumbia katika swala zima la kuchukua mali kutoka kwa Kouma ambaye ni namba 8, akiweza kushambulia, na huku Mohamed Doumbia akitaka kutengeneza nafasi, basi anaamua kutumia moja kati ya winga teleza Pacome Peodoh Zouzoua fahari ya Ivory Coast, na huku winga nyingine tunamtumia Clement Francis Mzize ambaye pia na yeye akiweza kupata mali basi hakuna anachotakiwa kufanya zaidi ni kujaza majalo ama kupenetrate zile pinpoint pass ama kutengeneza V kwa Celestine Ecua kutokea ASEC Mimosas, ambapo formation linakuwa limekubali na linakaa kama hivyo kwa kocha Romain Folz. Ili moja kati ya formation lakini pia na kikosi kipya cha Da Young African cha kocha Romain Folz. Tukutane kwenye upande wa comment kama kawaida. In Hatuboy Media.